Wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ina mchango mkubwa sana katika kuwawezesha wananchi kupata maarifa, ujuzi na mielekeo stahiki ili waweze kujiletea maendeleo endelevu katika maisha yao ya kila siku. Lazima tukubaliane, kumeshakuwa na mhamo wa ruwaza, kumekuwa na paradigm shift. Mhamo wa ruwaza, I'm right, ndio neno la Kiingereza, la Kiswahili. Kumekuwa na paradigm shift kwenye masuala ya elimu ya watu wazima. Tukumbuka hayati Mwalimu Nyerere alipoanza programu hizo, kwa kweli ilikuwa zaidi kwa ajili ya watu kuweza kujifunza kusoma na kuandika na kuhesabu. Ilikuwa ni juu ya KKK. Na ndio maana neno lile elimu ya watu wazima liliendelea kushamiri, sababu Tanzania ilikuwa na Watanzania ambao bado walikuwa hawana hizo foundational skills. Lakini sasa na duniani mambo yanavyofanyika, elimu ya watu wazima tena sio tu kusoma, kuhesabu na kuandika, bali ni sehemu endelevu ya maisha. Na ndiyo maana katika mfumo wa elimu ya Tanzania sasa hivi, elimu ya watu wazima hatuiti tena elimu ya watu wazima, tunaita elimu bila ukomo, lifelong learning. Ni sehemu ya mfumo wa elimu. Tulikuwa hatuna mfumo huo awali, lakini katika mapitio na mabadiliko ambayo yanaendelea kwenye sekta ya elimu sasa hivi, elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo katika Tanzania unapoongelea mfumo wa elimu ukoje, basi elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Kwa sasa tutambue ndiyo mfumo wa Kitanzania sasa. Kuna elimu hizi za kawaida ambazo tunaipata madarasani, kuna hii sasa elimu ambayo tunaipata hata nje ya darasa. Elimu bila ukomo sio lazima tu itokee ndani ya kuta nne. Elimu bila ukomo inatokea katika mazingira mbalimbali. Na ukweli ni kwamba kulingana na mabadiliko yaliyopo duniani sasa hivi, elimu bila ukomo inatakiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mabadiliko haya yaliyotokea duniani yanamlazimisha kila mmoja wetu kuendana na mabadiliko hayo. Na unaweza kuendana na mabadiliko hayo kama umewezeshwa kupitia vituo, kupitia taasisi, kupitia asasi zisizo za kiserikali kuweza kucope na mabadiliko hayo yanayotokea katika dunia ya sasa. Kwa hiyo viongozi wenzangu, elimu bila ukomo sio ile ya zamani. Hata ile taasisi inayoitwa taasisi ya elimu ya watu wazima, ninaendelea kuwashauri ili wawe na relevance na watu watambue kwamba kumekuwa na muhamo wa ruwaza. Hata lile jina la elimu ya watu wazima kwenye taasisi yenu inabidi itafakariwe mara mbili mbili. Hata hizi idara ambazo tunazo chini ya TAMISEMI, chini ya Wizara ya Elimu, inabidi tuzitafakari mara mbili mara mbili. Tukiziacha bado na jina la elimu ya watu wazima, bado watu wanapata ile fikra ya miaka hiyo. Lakini ukweli ni kwamba tasnia hii sasa hivi, sehemu hii ya elimu inamuhusu kila mtu mpaka anapoenda kaburini. Hakuna siku binadamu atasema anaacha kutamani kujifunza. Nataka niwape mfano mdogo tu. Sasa hivi teknolojia ya kitehama imekuwa sana sana, na nafurahi kuwaona walimu na maafisa wenzangu wote mmewezeshwa kidijitali. Si mmepewa wote vishikwambi? Ehe. Lakini vile vishikwambi huenda tumepewa, lakini kuna wengine bado. Sasa hii section ya elimu ya watu wazima inapaswa itusaidie sisi kuweza kuendana na teknolojia hiyo ili tuweze kuitumia vizuri kuleta manufaa. Kwa hiyo sasa hivi naming, nomenclature, jinsi tunavyotaja, tunavyo address hiyo tasnia Nafikiri ni vizuri sana tuanze kuitafakari vizuri, na naamini itakuwa ni sehemu ya majadiliano katika kongamano hili.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.